Ni vilio na huzuni kwa ndugu, jamaa na marafiki wa Bwana David Mollel, ambapo majira ya asubuhi mwili wake umekutwa umetundikwa juu ya mti katika mlima Donyomasi hapa katika kata ya Moivaro jijini Arusha, huku akiwa ameshafariki dunia. Kifo chake kimegubikwa na utata, kwani kabla ya kifo chake ndugu walitumia meseji na mtu asiyefahamika wakisema wanamshikilia na wamelipwa pesa ili wamwangamize, kisa amekataa kuachia mgodi. Press Media tulijitahidi tufike kwenye kilima hicho inapodaiwa mwili huo upo, lakini tuliambulia patupu baada ya kupewa taarifa kwamba mwili umeshachukuliwa na jeshi la polisi. Hawa hapa ni majirani, marafiki, ndugu na jamaa wakilizungumzia tukio hilo. Hii ni Press TV, jina langu ni Baraka Lucas.
Fredrick. Yaani nilivyopata tulivyo naenda kumpa ng'ombe majani. Nikasikia mtu anapita ananiambia, "Mawini umekaa hapa, mbona kuna mtu amenyongwa?" Nikamwambia, "Umejuaje?" Akasema kuna mtu amefia mlimani. Tukamwambia hamna. Nikaja nikikimbia, nikaja mpaka kumpa majani haraka haraka nikapanda. Kupanda hivi tunaambia jamani, tukakutana na wababa hapa. Ndio akasema jamani twendeni. Tukapanda hivi. Kweli tumepanda tumemkuta kweli baba watu katundikwa huko juu, kanyongwa na watu wa maombi wako hapo, baba mmoja tu yuko hapo. Ndio hivyo.
Baba anasemaje wa maombi?
Anasema hajui kama kuna mtu amekuja kunyongwa kuuliwa hapo. Hajui.
Mwili ulikutwaje?
Umetundikwa kwenye mti. Kwa hiyo tumeona kamba imepita huku, kafunikwa na kitambaa usoni. Kwa hiyo ndio maskari sasa hivi wameshampeleka wapi?
Kwa hiyo dalili inavyoonyesha sio kwamba akajinyonga mwenyewe.
Hajajinyonga mwenyewe. Kuna message kwa wale mtaenda kuiona, kijana atawaonyesha. Imetumiwa simu yake akatumiwa message. Kwa hiyo ndio hivyo.
Tumepata tu taarifa asubuhi kwamba kuna mtu amenyongwa huku mlimani. Lakini yule bwana sijamfahamu zaidi kwa sababu yuko kwenye tofauti na sisi, tuko kata Baraa, hawa wako Moivaro.
Ulipewa taarifa gani ukaenda ukashuhudia nini?
Nipata tu taarifa hivi kwamba kuna mtu amenyongwa huku mlimani, kasema ngoja tukashuhudie. Ndio. Mimi siweza kufika pale mapema, nilichelewa kwa kufika, japo nimeambiwa njoo kwa sababu karibu nikakuta tayari wameshatoka. Kwa na huyo simfahamu sababu anaishi Moivaro pande ule. Sio aishi kata yetu ya Baraa. Mazingira yake ya kufa bado sijajua kwamba ilikuwaje.
Watu pale wamesema walimkuta mazingira gani mwili wake?
Walimkuta ametundikwa.
Alpha. Nimepiga simu asubuhi kama babangu mdogo ametekwa. Nimefika hapa nyumbani nakuta simu. Hamna shida. Ana shida yoyote na mtu. Ni mtu mzuri.
Taarifa za kutekwa kwake ilikuwaje?
Sijui.
Mimi kwa kweli sina la zaidi la kusema, bado ninaendelea kujiuliza ni kitu gani kimetokea, kwa sababu nimepigiwa simu na mdogo wangu kaniambia kuna message ya utata ametumiwa. Kaniambia message hiyo inazungumza hivi, ambaye ndio hii hapa: unarijua hili jamaa lenye simu hii, unarifahamu? Tunaritundika kwenye mti, kakataa kuachia mgodi. Sio madai tu ya pesa, kitu gani? Na hilo Rimoram aache, tumepewa kazi ya kumuua na watu watatu wababe, na watu watatu wababe, na watu watatu wababe. Sasa tulivyopewa hii nani tu, ilibidi tuanze kumtafuta apatikane tena kwenye simu. Lakini pia vile vile aliwasiliana na mjomba wake, na watu hawa walimpigia mjomba wake. Walivyompigia akamwambia, unamfahamu mwenye simu hii? Akasema yeye namfahamu. Ni nani wako mjomba wangu? Sasa sisi tunaye huku juu, tumepewa kumuua. Sawa. Tumeambiwa tumuue, tumepewa pesa tumuue. Tulikuwa tumuue kabla Lakini tulimwacha amalize sherehe ya mtoto wake. Sawa. Kwa hiyo ndio tunamshughulikia huku, mje mkute mtu wenu wapi? Mlimani. Ametundikwa kwenye mti. Kwa hivyo hivyo ndivyo hali halisi ilivyokuwepo. Tulivyoamka kwenda polisi kuzunguka kule, tukaja mpaka huku usiku huo, tukazunguka mpaka saa 5 saa 6. Lakini hatukuwa na mahali pa kuanzia. Ikabidi kukucha asubuhi, ndipo tulipoamka asubuhi kuja kufanya operation katika eneo lile la mlima. Sasa vijana walipopanda kule juu ndio wakaenda kumkuta pale walikokutikana ametundikwa.
Ametekwa nyara. Wale watu wakachukua nani simu ya huyo huyo bwana, wakawapigia simu watu huku wakasema tumemteka ili lijamaa tuko naye huku mlimani tunamuua.
Na wale mteka mnawafahamu?
Akaandika message akasema wako majamaa watatu wametupa kazi, tufanyeje? Tumuue, akiwemo Kiria. Message ipo hata sasa hivi mtapewa simu mtasoma hiyo message.
Mara mwisho marehemu kuonana naye ilikuwa lini?
Saa 3 jana alisema amekuja kunywa chai. Marehemu mimi ni shemeji yangu.
Alikuwa ni mtu wa namna gani mazingira ambayo mnaishi naye?
Ni mtu mstaarabu, hana maneno na mtu. Hana maneno na mtu. Walisema aachilie mgodi. Aachilie mgodi, hataki kuachilia mgodi. Na kisa kilichopelekea kwenda kuuawa ni kwa sababu hataki kuachilia mgodi.
Kuna mgodi ambao alikuwa anaumiliki?
Ndio sasa message mkitaka nilete hiyo simu, nitaleta msome hiyo message.
Niacheni. Siwezi, siwezi. Sina cha kuzungumza na nyie.
Kidogo.
Sina. Sina, sina. Sina. Oi, sina. Sina cha kuzungumza. Sina, nimezipata nyumbani hapa. Sina cha kuzungumza, niacheni.
Mimi naitwa Mary, huyo alokufa ni shemeji yangu.
Hebu ilikuwaje kidogo tuambie. Pata taarifa ukiwa wapi?
Nyumbani. Nikatumiwa simu na wifi yangu asubuhi. Akaniambia usiku hatujalala, Sayuni ametekwa. Nikamwambia haya. Baadaye tena akaniambia hebu njoo kwa Mama Sayuni maana mpaka sasa hivi hajapatikana. Ndio nikaja nikakuta watu wamejaa. Kidogo simu ikapigwa kwamba amepatikana lakini ameshakufa.
Na message yenyewe ya kutisha mlipokea lini?
Usiku ndo watu wametumiwa. Watu wakatoka usiku huo huo, si wajui pa kuelekea. Kwa watu wanazunguka.
Na kwa kunukuu tu maneno ambayo labda sio lazima usome, lakini message ilikuwa inasemaje?
Message mimi sijui wala sijasoma.
Lakini ilikuwa inaelekeza kwamba aliko au?
Aliko hawajaelekeza aliko, amesema tu anamtundika, mtamkuta amenyongwa.
Labda kulikuwa na ugomvi wote?
Anaga shida na mtu shemeji yangu.